Ni rahisi sana mwanaume kuutoa mwili wake uchezewe kuliko kuruhusu siri za moyo wake zianguke kwenye mikono ya mtu ambaye sio sahihi ama mtu ambaye hajamwamini. Nimesema ni rahisi, ni rahisi zaidi. Yaani ukiweka mwili wake na moyo wake mwanaume, ukasema kipi kati ya hichi upo tayari kukitoa bure, atautoa mwili wake. Uchezee unavyotaka, ufanye unavyotaka, lakini sio kutoa siri za moyo wake. Mwanaume hawezi kukutana na mtu ambaye ni stranger, a total stranger, mtu ambaye hamjui vizuri, mtu ambaye hafahamiani naye vizuri, akafunguka kumwambia mambo mazito yanayomsonga kwenye maisha yake. Mwanaume anahitaji kumwamini sana mtu, anahitaji kumfanyia utafiti sana, na anahitaji kujisikia salama sana kabla hajaongea jambo lolote ambalo linaugusa mtima wa moyo wake. Anahitaji assurance ya kwamba nikikwambia jambo langu hautalitumia dhidi yangu, nikikwambia jambo langu nina uhakika utanisaidia, nikikwambia jambo langu nina uhakika zile taarifa zitakuwa salama, sitazisikia mahali pengine popote. Kwa hiyo nguvu anayoitumia mwanaume kutunza siri yake ni kubwa sana kuliko nguvu anayoitumia mwanaume kutunza mwili wake.